Ukame umetuathiri vibaya sana, mifugo wetu wanakufa. Tuko na ng'ombe 7 ambao wamekufa kufikia sasa. Ni asubuhi tumeamka na hii moja imekufa na tumeichinja. Sasa tunaanza kuanika anika, na kuanika kwake kutakuchukua kama siku 3 ama 4 hivi, iwe imekauka, ndio iwe mlo wa chakula chetu. Tunaanika hizo nyama ili zikauke vizuri, ili kiwe chakula chetu cha baadaye. Ng'ombe ambao wamebakia ni kama 20 hivi. Msaada bado hatujapata.
Kama una pesa basi ng'ombe yako itakufa. Maji ni ganze ya kunywa tu, ni hapa kwa naenda kwa mto, naenda kuchimba kisima, alafu napata maji ya chumvi na tunakunywa tu. Tunataka msaada. Kama ni visima vile vya kuchimbwa, tunataka kama viwili vitatu, au kama ni msara basi si mvua inyeshe, mvua hakuna. Lakini visima vile vya kutobolewa vile tunavitaka haraka sana.
We've lost so far over 6,500 livestock in Kilifi County, and we've also lost over 4,000, and this figure might also go up in Tana River. And we're also experiencing a huge number of deaths of livestock in Lamu County. Especially in Lamu County, most of the animals that we've lost are not necessarily coming from Lamu, but these are pastoralists who are traveling all the way from northeastern to Garissa, I mean from Garissa to Tana River, and then move to Lamu where they were expecting to get pastures. Unfortunately, there are no pastures there.
Haya maji hapa sasa yanatumika na kila mnyama yani. Kuna binadamu, kuna mbwa, mpaka sasa umeona kuku pale wakinywa.
Watoto wengi hawaendi shule kwa sababu ya njaa. Kuna watoto karibu 15 na wengi wao hawaendi.
There is water scarcity, and this is a big problem, especially in rural areas, because most of these community members depend on water pans as source of water. If you look at the number of water pans that have water now has reduced. Out of, I mean, we have less than 20% of the water pans that have water now. And the 20% we are talking about today, the water that is there is not even good for human consumption. Again, there is conflict between wild animals and human, because all these people are fighting for the same resources, that is water. So we are experiencing conflict between community in Lamu and wildlife. We are experiencing the same story now in Kilifi and even Kwale, in area like Samburu and Taru. So this, if no measure is taken now, then probably the situation will worsen.